Unasemaje?
Samahani, tulikuwa tuna shida.
Ongeza sauti, mimi sisikii mtu. Kwani mimi nakula watu? Unasema?
Samahani mama, tulikuwa tuna shida.
Shida gani?
Tulikuwa tunaombea matumizi mpaka.
Matumizi mnakula chakula. Hivi kuna kingine zaidi ya kula? Si mnakula mnashiba kwangu hapa? Na vyakula mnavyokula hapa kwangu kwenu hamkuviachaga. Eh?
Mama, leo tangu asubuhi mpaka muda huu hatujala.
Hamja?
Alafu mama,
Vyakula vimeisha.
Waongo. Hata kuangalia naona kinyaa yani.
hata sabuni ndani hazipo za kufulia nguo.
Nini?
Sabuni.
Sabuni mama
Alafu nyie mnajua hapa kwangu hata hivi nimewadekeza eti. Mimi kwangu wanaoishi kwangu natakiwa yani hautakiwi. Yani unatakiwa unaamka asubuhi, unaamka saa 11 kabla usiku haujaisha kama Biblia ilivyoandika. Unapika chakula wanangu wanakula, unaandaa kila kitu, unanifulia nguo mpaka za ndani unafua. Mnasikia?
Ndio mama, ndio.
Mnasikia? Ehe. Ukimaliza kufanya kila kitu, mimi ninavyoenda kazini unatakiwa unaniangalia kama mfalme wako. Mimi ni bosi wako, nitarudisha kwenu kule.
Lakini mama,
Ni kila siku nafafanua, kila nikija mara amka asubuhi, osha vyombo, piga deki, pika chakula cha watoto, kila siku nakwambia. Hivi wewe unajitambua kabisa?
Acha inyeshe.
Utarudi kwenu.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe.
Hapa huyu msichana usielewe.
Namuona tu,
Nimepata balaa msichana. Huyu sio mtu huyu.
namuona tu alivyoalivyo.
Sio mtu. Alafu unakutana na alafu hamna shida hata ku
sasa tuelewe ambacho tunakisema.
Mnasema?
Nyumbani sabuni za watoto, nguo zimeisha, nguo zote zimechafuka, chakula, mboga zipo, mafuta hamna, kuni hamna, sasa tuwapikaje?
Kazi mnayofanya kwanza iniridhishi, siridhishi. Na nafikiri hata kuwafukuza kazi. Ngoja mimi niende. Msikize wewe. Msikize mteja, kwani mnakuwa hamuelewi mimi tunaishije? Mimi kuna wanawake wawili au? Mabosi ni wawili. Elewana. Msikize mteja.
Samahani dada. Samahani na shida na na shida na wewe.
Msikilizani huyo mama. Nani mimi?
Ndio.
Unanifuatilia nyumbani, tuko na mimi. Kazini umenifuata, njiani unasemaje?
Nasema hivi.
Kupita mtandaoni naona kuna habari nzuri nzuri.
Naomba utusaidie mama.
Siwaelewi mnachokiongea.
Lakini mama, kumbuka
Kwa taarifa yako leo unalala hapa hapa. Umesikia? Leo yaani unalala hapa hapa uingii ndani ili geti leo.
Nyumba zingine.
mama.
Unikute kuna mtu karibu. Yaani nyie mnanisumbua, vichwa havishiki. Mtakuwa michawi nyie. Watu gani nyie? Ase, nitawarudisha kwenu sasa.
Riborikatasaka riborikata.
Karibu mchungaji.
Hey.
Karibu pastor.
Aha.
Karibu baba.
Oh.
Shikamoo Bwana Yesu asifiwe baba.
Eh, amina.
Karibu baba.
Oh, watoto wazuri.
Karibu. Karibu kiti baba.
Amina.
Karibu baba.
Amina.
Karibu. Karibu.
Oh, bari, bari.
Wazuri wapi baba? Wasumbufu wanapigisha kelele muda wote. Karibu kaa kiti baba.
Oh. Aha.
Karibu. Huyu ni mchungaji wangu. Si mnamjua?
Riborikadabosaka raborikatasaka.
Ehe. Huyu ni mchungaji wangu. Kaa chini, kaa chini, kaa chini msikae kwenye kiti. Hamna hadhi ya kukaa kwenye kiti mchungaji akiwepo.
Wange watoto wazuri, mngekaa tu hapo.
Hapana, hapana.
Hapana, mngekaa, mimi nimekaa, mngekaa, nafasi inatosha. Sasa mama, wangekaa hapo.
Asante pole
Kaeni hapa. Amesema mchungaji, kaeni.
Kaeni tu hapo kwa sababu kaeni tu.
Mama, tukae.
Kaeni.
Mama, mbona unakuwa mkali sana?
Pasta wasumbufu hao, nadhani wachawi walikotoka. Nyumba yangu saizi hakukaliki usiku. Mabuni, silali na kabwa na wachawi kila kukicha kwa sababu ya hao. Michawi usione hivi. Eti nakuwa najifanya kucheka cheka eti wanyenyekevu wapi?
Kwamba pamoja na maombi yale yote bado unakabwa na wachawi.
Inatakiwa akiamka asubuhi. Hao wachawi hao hawafai.
Hapana, sasa usiwasukume.
Inatakiwa
Hapana. Watoto wazuri, msitoke hapo, kaeni hapa. Kaa hapa. Sara, kaa hapa, mimi ni mchungaji, kaa hapa.
yaani natakiwa mimi ndani mwangu mchungaji akiamka asubuhi saa 11 awe ameamka.
Lakini sasa
Apike chai, afue nguo, afanye kila kitu, anisugue kucha kabla sijaenda kazini. Anichane nywele. Anipake, unaona?
najua nimekuta migogoro mpaka nashindwa hata kuanza na kuomba sasa. Lakini mbona kanisani huwa unakuwa mpole sana mama?
Kanisani lazima uwe mpole, ukirudi nyumbani mengine anazidi. Kama vibindi vilivyo na majaribu hivi. Nashindwa kunyamaza mchungaji, nashindwa.
Hapana, Biblia hapana, Biblia inasema sisi.
Mbona wewe kunyenyekea?
Sasa Biblia inasema kwamba sisi ni nuru, ni taa ya ulimwengu.
Ningeshindwa kunyenyekea nao. Na mimi ni taa.
Sasa taa, mbona unaishi nao vibaya wafanyakazi?
Hawa huwezi kuishi nao vizuri.
Mbona mimi naishi nao vizuri? Ona wamevaa vizuri, alafu hawajajipaka madudu kama wewe. Na nimeshangazwa.
Yaani mwanamke kabisa uishi bila kupaka cha. Kwanza hapa sijajipaka.
Ndio msimamo wetu kanisani kwani?
Yaani hapa sijapaka inavyotakiwa. Nikija kanisani nafuta. Sawa?
Kwa kumbe una wokovu wa nyumbani na kanisani tofauti.
Ehe, unajua wokovu hauwezi kuwa sawa. Kuna wokovu wa nyumbani, wokovu unavyoenda kusuka nywele, unavyoenda kwa majirani, kwa ndugu, wokovu wa mtaani na wokovu wa kanisani.
Hapana.
Upo hapo pastor?
Hapana. Mimi nahisi kuna roho chafu imekuingia.
Niko mweupe.
Kwa sababu kwa namna ambavyo nimeingia hapa mlangoni pamoja umenipigia magoti. Hapana. Hebu tu niambie, mama yenu mnaishi naye vipi huyu bosi wenu?
Tunaishi naye vizuri.
Kwa nini sasa anawafukuza mkakaa chini?
Sema ukweli Sara, si useme tu ukweli.
Msiogope, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ndio mpatanishi.
Pastor, eti wako vizuri
Ongeeni. Hapana, waache waongee. Kwa sababu kanisani ni mpole sana, mimi umenisalimia kwa adabu. Na nyumbani mimi nikajua unavyoishi kanisani kwamba tunafurahiana, tunashangiliana, na nyumbani unaishi na watoto wamekuwa kama nyani. Watoto wa nani?
huko kwa wazazi wao.
Kama wako wazuri ndio unashindwa kuishi na sasa kama ni kama watoto wako.
Wafanya kazi, sio wanangu, sio wanangu hao, wafanya kazi hao.
Hasa imani, Injili ndio inatufundisha uishi na watu hivi.
Naweza.
Ndio inatufundisha uishi na watu hivi. Una watoto wamekaa unafikiri kama ni watoto yatima.
Ha?
Ama hujui kwamba watoto wako nao wanaweza kaja kufanya kazi kama wanavyofanya kwako?
Wanangu hawawezi.
Hapana.
Nimeweka misingi mali za kutosha.
Hapana. Maandiko yanasemaje katika Zaburi?
Nimejiwekeza pastor.
Kwamba ajengaye, anayejifanya anajenga nyumba, anafanya kazi bure, alindaye mji. Kama si Bwana anafanya kazi bure.
Kwa hiyo ni yeye mchungaji anipointia yako moja kwa moja, ni unaniambia nini?
Hapana, mimi sijafurahishwa na maisha ambayo unayaishi. Hata kama nimekuja kwa mshirika kuja kumsalimia, haujanifurahisha. Ndio maana nimekwambia nitaka nianze hata kuomba. Umeona naingia mlangoni pale na naenda kwa lugha ronda ribo rika tasaka, lakini nafika hapa nakuta mambo yamebadilika.
Yaani mchungaji, unajua kanisani
Hapana, washirika tunatakiwa kuishi unavyoishi kanisani ndio unatakiwa uishi nyumbani. Uone maisha mimi mchungaji wako na mama mchungaji tunavyoishi.
naona mnajitahidi.
Mimi nafurahi nyumbani, nafurahi kanisani. Wokovu gani huu ambao unatoka kanisani unashangilia na watu vizuri, alafu unaishi na watu kama vibaya?
Sasa nawezaje mimi nashindwa?
Unatakiwa uweze, kwa sababu jamii na kuchora.
Yaani nashindwa.
Halafu hata namna hii ya kujipaka haya madudu, hapana.
Sasa hapo nashindwa mchungaji, nashindwa.
Biblia inasema uzuri wa mwanamke ni nini?
Wachawi hawa. Nashindwa.
Na kwenye eneo la uchawi Biblia inasema kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayofanya nini? Itakayokufa. Baba yetu Mbarikiwa ametufundisha sana.
Umeanza vya Mbarikiwa sasa, umeanza.
Ametusaidia sana kwamba mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Haya mabunde yanayokuja, haya mabunde, mchawi ni wewe, kwa sababu kwa maisha kama haya wachawi lazima wakukabe.
Yaani kwamba mimi ni mchawi, mimi ni mchawi mchungaji.
Yaani unanijua mimi ni
Yaani unamaanisha kwamba mimi ni mchawi?
unanijua mimi ni mchungaji ambaye nanyoka. Unanifahamu? Mimi ni mchungaji ambaye huwa sipindi kona kona.
Nakujua sana, nakujua.
Ndio nakueleza ukweli. Na unanijua. Nimefika hapo kwa furaha. Maisha unaishi na watoto wako sio mazuri. Ulitakiwa unapotoka kazini.
Waulize wakwambie unavyoishi vizuri kwangu, wanakula, wanakunywa, ila wakikosea lazima niwachalue.
Mimi sihitaji mimi sijakataa kwa hebu sema mnaishi nao vizuri. Kwa sababu mimi nimeshuhudia hawawezi wakafika watoto wakakaa chini. Alafu unawafukuza, unawakemea, nimeona kabisa hapo unawasukuma na kuwasukuma, unawaambia wachawi.
Hata vibao vimo. Napiga.
Kuwapiga sio shida wakikosea.
Akipiga vibaya, mwiko unamuhusu. Akipiga vikaungua au akazidisha chumvi.
Mlokole zamani ukisoma kitabu cha Bila Maombi Mengi, mwanzoni mchungaji Barikiwa ameandika pale, anasema kwamba zamani nyumba ya mlokole mtu alikuwa akiokoka, jamii ilikuwa inamwangalia kwamba huyu mtu atakuwaje.
Akipiga ugali mbichi, kofi la ngumi linamuhusu.
Maombi yalikuwa yanalindima kiasi ambacho wachawi wenyewe walikuwa wanashindwa. Leo walokole wakoje? Unawatuhumu hawa wachawi wanakuloga, wakati wewe kama mlokole ulitakiwa kuwa na nguvu, kuwa na mamlaka ya kwamba kama kuna binti ama wafanyakazi wachawi wanakuja kwako, wao wenyewe wanaanza kuungua.
Mchungaji, mimi nashindwa kuishi na wafanyakazi bila ugomvi.
Unatakiwa kuweza.
Nashindwa.
Kama sivyo, unatakiwa kuongoza sala ya toba tena, nitakuelekeza jinsi ya kuishi.
Mimi nimeokoka na mpenda Yesu na mbinguni naenda tena asubuhi mapema, wote nawatangulia. Mimi nimeokoka. Kwanza tunapoongea ni sababu nakucha.
Hapana. Hapana. Hebu mwacheni kwanza. Huyu ni mtoto, mwacheni.
Sara, nimesema mwache, mimi ni mchungaji.
Nita masharti nyumbani kwangu. Sawa mchungaji.
Labda ukatae leo, ukatae kama sio mchungaji wako, nainuka hapa natoka. Kama sio mchungaji wako, kama unaniheshimu mimi kama mchungaji, unatakiwa kuishi sawa sawa na ninavyofundisha kanisani.
Mimi nakuheshimu, ni mchungaji. Nakuheshimu sana. Aya, nipe kwanza mfano wa wewe kwamba wewe unaweza yaani kuishi bila mtu ambaye sio damu yako, mtu ambaye sio ndugu yako, mkaishi vizuri bila ugomvi, inawezekana?
Wewe hujaona pale nyumbani naishi na mke wangu, naishi na binti zangu pale, wewe hujafika.
Nitajuaje mnacheka nikiwepo, nikiondoka mnaanza kugombezana, nitajuaje?
Waulize, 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 waulize wenyewe.
Yaani hata nikauliza wakati haupo unaniambia vizuri
Tena tunaweza kawapigia simu, wakipokea simu hapa.
Mimi namfahamu Dawidi mama.
Unamfahamu nani?
Dawidi.
Nani?
Ngoja niwapigie simu, ngoja niwapigie simu.
Huwaga wanatusimulia hata
Kwamba wenyewe wanaishi vizuri.
Sisi tunaendaga kwao.
wanatuambiaga kabisa,
Kwa hiyo mnataka, yaani mnataka mfumo wa kwa mchungaji mlete nyumbani kwangu hapa.
Labda wasimulie.
kabisa. Ingekuwa vizuri sana mama,
Unaona watu wanatamani mpaka kuhamia kwa mchungaji.
Sisi kwao tunaenda kwa kina Dawidi. Wanaishi vizuri na mamao na wadogo zao.
vizuri kabisa.
Yaani muda wote wanacheka.
Lakini sisi sasa
Okay, Pastor, niseme nitajitahidi sana.
Toa kwanza mawani hayo. Wewe sio mgonjwa wa macho.
Nitajitahidi. Urembo.
Toa mawani. Washirika wengine, unajua wakati mwingine vivyeo mlivyokuwa navyo visiwafanye kutishia wachungaji.
Basi Pastor, usiseme mengi mbele ya watoto, nimeshaelewa. Nimeelewa.
Biblia inasema unatakiwa kuwaonya na kuwakemea watu waovu mbele ya watu.
Wamenidharau. Kama anaposemaga Mbarikiwa, ameharibu na watu wake. Sawa, nashukuru, nimeelewa, nitaanza kufanyia kazi.
Na nikuagize nikiondoka hapa, haya madudu ya mdomoni toa. Haya ongeze chochote, hayo usifikiri sijui kwa mume wako sijui kwa nani ataongeza chochote. Biblia inasema uzuri wa mwanamke ni tabia zake, kazi zake. Unajua kusoma kwenye Mithali au ngoja nikusomee? Mwanamke gani unakuwa una roho, unakuwa kama mchawi, unawatuhumu wenzako, kumbe wewe ndio tatizo.
Mimi sio mchawi.
Walokole tunatakiwa kuishi katika maisha ya upendo, yaani watoto wanatakiwa wafurahie. Mimi nyumbani nikirudi leo, wanangu nimeondoka, nimesafiri, nimekuja kwenye huduma, wananifurahia.
Sasa mchungaji, sasa mimi niseme yote. Hawa mbona siwakemei? Yupo kijana mlisha kuku, mlisha ng'ombe yule. Akifika, yaani namuona kama nini.
Yuko wapi?
Napiga, yupo kijana.
Eti kaka yenu anaitwa nani?
Naitwa Mhubiri.
mhubiri
Napiga yule. Amenizidi tolo, ila napiga.
Hebu niitieni.
Yeah!
mwite basi
Yupo kazini. Yupo kazini, ng'ombe watakufa na njaa.
Ngoja nikamwangalie.
Acha maagizo yake. Acha maagizo yake.
Mwite, nimeagiza mchungaji, nenda kamwite.
Usirudi hapa, ukimwita ubaki huko.
Kwa hiyo maana yake hujanielewa. Si nimekwanza kukuonya uanze kuishi vizuri na watoto wako. Washirika wale, mbona mna roho ngumu hivi? Kazi yenu mnafikiri si wachungaji tuna
Sawa.
Basi nitakula mbele.
Sawa.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Sawa. Nimesikia.
Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda ubaya ni
Nimekikomesha. Ndio mwisho wake tena sijama ndo kutaka kumwambia nani kuzimu huko. Kila siku napita ukitenda wema nimelikomesha leo siku. Hey, siana kutenda mema mbinguni, sije jehanamu huko huko, ila leo nitalala kwa amani zote leo.
Mwanamke huyo asikie raha kwa kuwa amemwondoa anayemkera.
mama akishakuja tu kanisa.
Wa binti
Shikamoo mama. Mama.
hivi akili zako kweli zinafanya vizuri?
Mama, kitanda nimetandika, lakini nimepiga mama nguo.
Unajitambua? Alafu unajifanya kunicheka, unanicheka mimi, unaona mimi nacheka?
Mama, nguo ni hapana mama, sicheki.
Mimi nacheka.
Sicheki mama.
Unafanya nini?
Sicheki.
Uwanja bado mchafu.
Nilikuwa nafuata